Oye, chini, chini, chini.
Haya, haya, haya. Basi, Nyamira hamjambo? Nyamira hamjambo? Abanto baminto mbuya more? Abanto baminto mbuya more? Ende. Bwana Yesu asifiwe. Munisalimie hewani jameni, watu wa Nyamira nione. Ala, mimi naona mko chonjo sana. Nyamira hoye! Basi, mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nyamira. Mimi nashukuru sana. Ngoja, ngoja, ngoja. Sawa sawa. Mimi nataka, boss. So, mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwenu. Hey, boss.
Ngojea na mkokoteni hapo kwanza. Unapeleka wapi hii mko? We, wacha ikae hapo chini. Unapeleka. Sasa hii. Boss, hii mkokoteni weka chini, weka chini. Weka chini. Weka chini. Anyway. Haya, wacha ikae hapo. Bas. Kwa sababu kazi ni kazi, si namna hiyo? Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nyamira. Na mimi nimefika hapa leo kwa sababu tuko na uhusiano na Nyamira County.
Mambo mengi tumefanya. Nawashukuru sana kwa sababu mumekubali tuungane ili tuunganishe Kenya iwe Kenya moja. Tunaelewana watu wa Nyamira? Aya, aya, aya. Tuliza boli my friend, tuliza boli. Tuliza boli. Mimi nimeona wheelbarrow iko chonjo hapo. Sawa. So mimi nataka tukubaliane hivi watu wa Nyamira. Mimi nimekuja hapa nikasimama hapa kwa hii maduka. Wakati tulikuja tukawaletea equipment ya shilingi milioni 400 ya hospitali yenu hapa. Ni kweli ama si kweli? Pale tukakuja tena hapa Nyamira kulikuwa na matatizo ya maji. Tukaweka program ya shilingi milioni 400 ya kuweka maji Nyamira Town. Tukarudi tena mkatuambia mnataka kujengewa barabara kutoka Mosobeti kwenda mpaka Kebirigo. Hiyo barabara tumejenga na tumepeleka mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Mkatuambia mnataka barabara kutoka Chebilat, Ikonge, Chabera itengenezwe. Hiyo barabara tumetengeneza, tumeweka lami. Mkasema barabara itengenezwe kutoka Magwagwa mpaka pale Nyamosi, tumetengeneza. Mkasema barabara itengenezwe kutoka Kijauri kwenda Nyansiongo, hiyo pia tumetengeneza. Mkasema mtengeneze barabara kutoka Gekano mpaka Mabuko, hiyo barabara saa hizi tunatengeneza. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Tukakuja hapa, watu wenye walikuwa na stima Nyamira County mzima walikuwa watu 13,000, lakini leo tumesukuma hiyo program. Saa hizi tuko na watu 100,000 connected to electricity in Nyamira County. Tunaelewana? Tunaelewana? Hii public address system iko na balaa kidogo. Tunaelewana watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Pia tukakubaliana ya kwamba hapa Nyamira hatukukuwa na Technical Training College. As I talk to you in Nyamira today, tumejenga ya North Mugirango tumemaliza, watoto wanasoma. Ya Kitutu Masaba tumemaliza, watoto wanasoma. Ya Borabu tumemaliza, watoto wanasoma. Ya West Mugirango inaisha mwaka huu, from next year watoto watasoma, kwa sababu tunataka watoto wa Nyamira wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, because we have built our technical training colleges for the young people of this county. Tunaelewana watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Si hiyo kazi tumefanya? Si ya barabara tumefanya? Si ya stima tumefanya? Si ya TTI tumefanya? Sasa kuna kazi imebaki. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya ajira, mambo ya kilimo na mambo ya matibabu, lakini hiyo program iliharibiwa na reggae. Si mnajua kuna wanaume walituletea reggae, wakazungusha reggae 4 years, tukapoteza muda wa Wakenya, lakini Mungu ametusaidia akasimamisha reggae. Si reggae ilisimama? Si walikuwa wanajigamba ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Tunamshukuru Mungu, sivyo? Mimi nawaambia hivi watu wa Nyamira, leo mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nasimama hapa Kwa sababu hii public address haifanyi sisi kazi hii iko hapa wewe. Huyu mtu hapa. Sawa sawa. Sisi tumekuja hapa leo kwa sababu mwaka ujao tutakuwa na nafasi ya kuunda serikali tena. Watu wa Nyamira, mimi nimekuja kuwauliza, nyinyi mko tayari kuunda serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao? Mko tayari? Hebu kwa mikono nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sikizeni. Wale kwanza, nyinyi vijana munisikize vizuri. Wale tunashindana na wao bado wanatafuta candidate, bado hawana mpango, bado hawana chama. Mimi nauliza nyinyi, mutangojea watu ambao hawana candidate, hawana agenda, hawana chama, kila mtu ako na chama yake? Mtangoja hawa watu ama tutajipanga kama mahasla na hii iko tayari? Tuendelee na hii iko tayari? Mimi nawauliza hivi, tumesema hivi, watu wa Nyamira, sawa sawa, tumesema hivi kwa sababu wale wanatuambia ya kwamba wanataka wabadilishe katiba kwanza. Sawa hapo, sawa hapo my friend. Wanasema ati kwanza wanataka kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze sijui mamlaka ya nani. Sisi tunawaambia hiyo maneno mungoje, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama aje Nyamira? Wangoje kwanza tubadilishe nini? Kwa sababu tukibadilisha uchumi, hawa vijana hawa ambao hawana kazi, wako na certificate, wako na degree na diploma, hawana kazi, hawa tuwapatie priority, tuwapangie kazi kwanza. Na kwa sababu tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nawaambia watu wa Nyamira, next year kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza, priority yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza. Mnanielewa? Mnanielewa? And my friends, mimi nataka muniangalie vizuri. Sawa sawa. Mimi ndio naibu wa rais wa saa hii, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Nimesema, nataka nirudie. Mwaka ujao, item number 1, priority number 1, tunaweka 100 billion Kenya shillings katika program, mipango na sera ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya kufanya kazi, wajisimamie, because they are our first priority. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnasikia? Mnanielewa? Na uamuzi ni wenu my friends. You are the ones with your vote. Nyinyi ndio mtaamua. Si mumesikia kuna wengine wanafanya interview kule Nairobi kwa mahoteli? Ati wanafanyia interview wale wanataka kuwa rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, kuna watu mliwatuma Nairobi kwa hoteli waende wafanyie watu wengine interview? Kuna watu mliwatuma? Mimi nauliza nyinyi, bado mko na kura yenu kwa mfuko? Ama mlipatia wale wako kwa hoteli wanasema wanasimama kwa niaba yenu, wanasema kwa niaba yenu? Kila mtu ako na kura yake kwa mfuko. Nani ataamua rais wa mwaka ujao? Ni wale ama nyinyi? Ni nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua? Ndio mimi nimekuja hapa kwa interview. Wacha wale wengine wangojee kwa hoteli. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi ninasema hivi, kwa hii Kenya kuna madharau mingi na kuna watu wako na kiburi mingi, na tunataka kupiga kura kuondoa madharau na kiburi. Tunataka kuambia hawa watu kazi ni kazi, kwa sababu Hawa wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawa, 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni micro, small and medium enterprise. Hata rais alisema juzi kule Mashujaa. Lakini hawa watu hawana mahali pazuri pa kufanya biashara, hawana sheria ya kulinda biashara yao, na hawana mahali ya kukopa pesa ili kuinua biashara yao. Sisi tunasema hivi, mwaka ujao hawa micro, small, medium enterprise, na wewe mtu ya Nyamira, mtu asikuchanganye na Kiingereza. Mtu akisema micro enterprise ni huyu mama mboga, hakuna kazi ingine. Hiyo ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Otherwise ni biashara tu hii ya kawaida. Tunaelewana? Tuko pamoja? So tunasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali, hazina maalum ambayo itawapa pesa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Vile tunaweka pesa ya CDF shilingi milioni 150 kila constituency kila mwaka. Mwaka ujao tunaweka hazina ingine maalum kama ya CDF milioni 150 kila mwaka, kila constituency, ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Watu wa Nyamira, tunaelewana? Tuko pamoja? Hiyo ndio tunasema bottom up. Tunaanza na hawa ambao hawana kazi, tunaenda kwa wale wa biashara ndogo, tunaenda kwa wakulima, so that we can grow everybody from the bottom. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama mnakubali tuanze hapa kwa bottom up? Tuanze hapa chini kwa hawa vijana ambao hawana kazi, tuanze hapo, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kina mama mboga, tuanze hapo, na wakulima wetu wanahangaika na watu mabroka, tuanze hapo. Wangapi wanasema tuanze hapo chini? Tuanze hapo chini, sio? So maneno ni bottom up ama mnangojea ile ya kutoka juu? Tunaanza hapa bottom up. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Maneno ni hivyo bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyamira. Tumekubaliana? Jambo la tatu la mwisho, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, si namna hiyo? Hawa watu wengine wanataka kutugawanya kwa mambo ya vyama. Kila mtu anakuja na chama ya kabila yake, huyu anakuja na chama ya kabila yake, na wanatudanganya ati wanataka kuunganisha Kenya. Sasa nyinyi wadosi, niwaulize kwa unyenyekevu, mtaunganisha Kenya namna gani na kila mmoja wenu ako na chama yake ya kutoka jamii yake? Mbona msiunganishe hiyo chama yenu kidogo kidogo, ili tuunganishe kama chama hii yetu ya UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote, mahasla wote wa Kenya? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyamira, mumekubali tuunganishe mambo yetu iwe kwa chama moja, chama ya kitaifa ya mahasla wote wa Kenya, hii ya kazi ni kazi? Hebu nione wala wanasema kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. So chama ni UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Unajua ile watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi sana. Lazima waambiwe na sauti ya juu ndio wasikie. Harambee! Mi naona wamesikia sasa. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! I want to challenge my competitors, my friends, please, fanyeni hima, mutafute candidate haraka haraka, mutafute sera na mpango yenu. Haitoshi nyinyi ku criticize bottom up, tafuteni yenu muuzie Wakenya na mupange chama. Wacheni chama ya kabila hii na chama ya kabila ile, unganisheni hiyo chama yenu kidogo kidogo iwe chama moja, alafu mkuje kwa kiwanja tushindane na nyinyi. Wacheni kugawanya Wakenya kwa vyama ya kikabila. Tunaelewana jameni? Yes, our competitors should style up.
They should come up with their own program. It is not enough to criticize the bottom-up economic model. Please come with yours or explain to us how trickle down is going to work differently. Please come up with a national party. Forget about these small political parties from every community. We are asking you with a lot of respect, please come up with a candidate so that we can compete. We want a competitive election so that the people of Kenya can have the best of their choice. Tuko pamoja? Tunaelewana Nyamira? Si tuwaambie hawa watu wakubaliane haraka waseme candidate yao ni nani? Saa hii wamechanganyikiwa, hawajui ni Bwana Kitendawili, hawajui ni Watermelon, hawajui ni wale wa Cerelac, hawajui ni mgani. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Lakini sisi tuko tayari. Nyamira tuko tayari. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na tuko na candidate. Ama ni aje? Sasa niwaulize hapa Nyamira, kura ni ya Kitendawili ama ni ya Hustler? Kura ni ya Kitendawili ama ni ya Hustler? Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler. Bas mheshimiwa, wacha nipatie Mheshimiwa Kemosi. Kabla sijampatia Mheshimiwa Kemosi, Mheshimiwa Kemosi aliniambia kuna mahasla hapa. Mama mboga, mi naona wako na mboga huko. Tangu corona biashara yao imeenda chini, si namna hiyo? So Bwana Kemosi aliniambia nikifika hapa nione vile naweza kupanga mahasla hapa kidogo. Kwa hivyo nitapatia Mheshimiwa Kemosi shilingi milioni 1 ya hawa mahasla mama mboga wa hapa hii Nyamira, hapa Nyamira town, ili wanunue, waongeze stock biashara yao, sawa sawa. Na watu wa bodaboda mimi nitawapanga sawa sawa. Bodaboda muko? Bodaboda muko? Haya, nitapatia huyu jamaa, si niliwafanyia harambee siku ingine, lakini leo nitawapatia pesa ya mafuta 250,000 nitawapatia saa hizi muweze kuendelea na biashara yenu. Haya.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President. Harambee! UDA. Asante sana, Naibu wa Rais. Hao watu ni wako, wako na wewe mia kwa mia. Ile kitu nataka kuomba ni tuweze kuwa na unyenyekevu. Tukifika next year tuchague William Samoei Ruto. Ni bayana kuwa mwaka ujao sisi kutoka hapa eneo la Kisii hatutakuwa atagombea kiti ya urais. Yule ambaye tulikuwa tunatarajia atagombea kiti ya urais, tuende tukapatiane support yetu kwa yule mzee wa vitendawili. Kamwe hatutakubali kuchukuliwa kwa mzee wa vitendawili tena. La mwisho, nataka kuomba rais wa nchi hii, tunamheshimu, amalize kazi yake maendeleo, aanze kujitayarisha kwenda nyumbani, asije akafanye siasa kama yule anagombea kiti ya urais. Aachie Wakenya nafasi wamchague William Samoei Ruto 2022. Hebu nione kura ya William Samoei Ruto 2022, 2022. Asante sana, naibu wa rais. Na la mwisho, naibu wa rais, vile umeshughulikia wa vijana wa bodaboda, naibu wa rais, mimi sijui kama iko vijana wa taksi hapa pia, ungewaona kidogo vijana wa taksi ambao ni wengi pia. Asante sana.
Haya, tuko hapa na wewe Mogaka, wewe panda hapo juu uongee, panda hapo hapa.